Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema malengo ya kutatua changamoto ya maji jijini Dar es Salaam ni kuhakikisha zinapatikana lita zaidi ya milioni 500 za maji. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo leo wakati akikagua baadhi ya visima jijini Dar es Salaam vilivyofufuliwa na Wizara ya Maji kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za maji ikiwemo Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Malengo ni yale yale, tunataka tupate lita zaidi ya milioni 500 na hizo 40 zinazotakiwa kutumika jijini. Tuwe na ziada. Tukiwa na ziada, hata kama mto unakauka bado maji yanakuwepo kwa sababu tuna ziada. Na lazima tufanye hesabu ukaukaji huu wa miaka miwili mitatu. Mwaka jana tulikuwa Ruvu, mwaka huu tena lita zilizopungua ni ngapi? Mmeona lita milioni 220. Kwa jitihada zenu nyie ndani ya DAWASA, muhakikishe leo hii mnapata ziada hiyo lita milioni 220 zikae juu ya mahitaji ya jiji la Dar es Salaam, ili ikitokea ukame huo ambao unakuwa na upungufu wa lita milioni 220, sisi tusihangaike, visima vina take charge, vinaendelea kutoa maji. Haya ndio malengo yetu. Kwa hiyo hakikisheni haya yanaendelea. Kata 197, 160 tayari, bado 37. Vyote hivyo mvifikie, hakiki maji yake yanafaa kwa matumizi ya binadamu, yote yaingie kwenye mfumo. Tunaamini visima hivyo 30 na ngapi vilivyobaki, sasa tukapata lita milioni angalau 10, milioni 10. Milioni 10 tukiingiza kwenye mfumo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Baada ya hapo, simamieni huo mgao kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Watu wapate kwa ratiba, ajue kwamba kesho tutapata maji na hilo kesho maji yapatikane. Na panapopata matatizo, nendeni kuwapa taarifa wananchi. Msiwaache wakiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Hiyo muhimu sana. Mawasiliano, hatuna shida. Tuna television nyingi. Wana Dar es Salaam wana redio mpaka za hapa pa nyumbani. Nenda kwenye redio, waambie wananchi wa eneo hili kesho tutakuwa na 1, 2, 3, 4, tutakuwa na kukatiza kwa maji masaa kadhaa. Wananchi wanahitaji mawasiliano ili wajipange na shughuli zao. Hatutaki kuona wananchi wanakwama. Kwa hiyo nakupa kazi hiyo mkurugenzi. Ila waziri tunahangaika huko. Kesho atakuwa na Mheshimiwa Rais, nyie bado mtakuwa kazini. Watu wa bonde tumekubaliana, tumekutana, tutakutana Kitonga tarehe 15. Jipange vizuri ili tupate utatuzi wa hili tatizo la mto huu kukauka kila mwaka. Sababu zinajulikana, tuwe tuweke mkakati wa sababu zile sasa zipunguzwe kwa kiasi kikubwa, ikiwezekana sababu zile zitoweke ili maji yapatikane kwa wingi. Wananchi nawashukuru sana kwa kuja kwenu hapa, kuja kuona na kusikia. Endeleeni na majukumu yenu, endeleeni kuwa na uhakika nchi iko salama na mambo mengine yanaendelea vizuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hichi cha mapito wakati mwingine kinakuwa cha mafunzo. Tumejifunza mambo mengi sana. Tunatambua DAWASA inatoa huduma Pwani na Dar es Salaam, lakini jambo ambalo tulojifunza, DAWASA anategemea Wami Ruvu kwa maana ya mto. Unapopata kipya cha zamani usikisahau. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunategemea mto. Sasa hivi mto umekauka, lakini visima vinatuokoa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo ambayo umetupa, tuendelee kuchimba visima. Maelekezo ambayo umetupa, tuendelee kufufua visima. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maelekezo ambayo umetoa tunayatekeleza kwa wakati. Lingine ambalo umelielekeza, maji ambayo tuliokuwa nayo ni lita milioni 400, hayatoshi, si toshelevu. Hiki tulichokipata basi tugawane pasipo upendeleo. Kwa hiyo kama tunawaambia Jumanne Mwananyamala wapate maji, lazima Jumanne wapate maji. So tuwaambie Kariakoo wapate maji Jumatano, Jumatano wapate. Hilo tutalisimamia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Baada ya hili kuliona na maelekezo ambayo umetoa katika wizara, tumepata fedha bilioni 23. Tumechimba visima Kigamboni, mradi ule umekamilika, unaingiza lita milioni 70 jijini Dar es Salaam. Piga makofi mengi sana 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 kwa rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho tutakuwa na Mheshimiwa Rais anakwenda kuzindua mradi ule, lakini si kuzindua tu mradi. Kesho Mheshimiwa Rais anaenda kuweka historia. Tunakwenda kugawa magari ya kuchimba visima nchi nzima, haijawahi tokea. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, solution ya hili tatizo la ukame kipindi hichi kikija kwa mara nyingine, ili tusikabiliane na hili jambo, moja ni kuendelea kuchimba visima virefu Kigamboni ili tuweze kupata maji mengi yaweze kusaidia huku mjini. Eneo la pili, eneo lile la mto, tunaona kabisa kipindi cha kiangazi mto unapungua. Mwenyezi Mungu ametujalia nchini kutupa mvua. Badala ya mvua kuwa maafa, mvua lazima iwe fursa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho tunakwenda kushuhudia mkandarasi anapenda kukabidhiwa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo kipindi cha mvua zinaponyesha litavuna maji yale, hata mto ukikauka tutatumia bwawa. Wana Dar es Salaam na wanapwani waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Hili jambo lilikuwa la muda mrefu, changamoto yake ni ufinyu wa bajeti, lakini nyinyi mmefanya uthubutu mkubwa. Bwawa lile tunakwenda kujenga na litabaki historia katika taifa hili. Tuwapige makofi mengi sana viongozi wetu.